Yes, hali gani mtazamaji wa Halakhe TV? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana na leo kuna vitu viwili vitatu ambavyo nataka tuvidiscuss ambavyo vinaendelea ku happen katika tasnia yetu ya muziki wa Tanzania. Unajua nini? Wiki tatu zilizopita hapo nyuma, mtu mzima Diamond Platnumz akawa ameachia ngoma ya Gele ambayo yuko na Tanasha, pia ameachia Jeje. Lakini zile nyimbo, utafiti ambao umefanyika, imeonekana ni kopi kutoka kwenye nyimbo za wasanii wakubwa wa nje. Lakini pia ikumbukwe, inasemekana kwamba Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye anautangaza kwa kasi mziki wa bongo. Je, anautangaza ala wakati hizo ni kopi? Sasa utaniachia komenti yako hapo chini, alafu tutajua ukweli uko wapi. Kitu ambacho nataka tukizungumzie leo hii ni juu ya mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli kama tunavyojua ni mziki wa Uswahilini, wamezoea kuchezeka sana katika miduara, wahuni wanaucheza sana huko pande za Dizim. Lakini sasa Singeli ilikuja kipindi fulani ikachezwa katika station mbalimbali za radio na TV hapa Bongo, lakini ika drop down kwa kipindi fulani, pia ikawa kama imepotea. Lakini leo hii tena tunaiona Singeli inakuja kwa kasi tena kwa spidi kubwa sana, kipindi ambako kabisa wasanii wakubwa kama Harmonize, Whozu pamoja na Meja Kunta yuko na Lava Lava wamefanya nyimbo zao za Singeli na wameziachia. Alafu ukiangalia YouTube zinakimbiza, zina viewers sio kawaida. Kwa mfano hii nyimbo ya Haujanikomoa ya Harmonize ilifika stage ikawa trend namba 1 katika mtandao wa YouTube. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Rayvanny pia ye mwenyewe katika akaunti yake ya Instagram kuna kipande ambacho amejirekodi yuko anaimba nyimbo yake ya Singeli. Sasa naomba uniachie komenti yako hapo chini kwamba Singeli ndio mziki halisi wa Bongo, na kama Singeli ndio mziki halisi wa Bongo, basi tufanye kupush nini, tumuone Diamond akiimba Singeli, tumuone Alikiba akiimba Singeli, ili mwisho wa siku Singeli ifike mpaka Nigeria, tumuone Wizkid naye akienda, twende wote kishingo, wote kishingo. Eh bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Halakhe TV pamoja sana. Ulikuwa na mtu mzima X plus 255 behind the camera Sabis Madu, pamoja sana.